Correct.
Kwa hivyo Mungu aliufanya ulimwengu kupitia mwanawe. Aliumba kupitia mwanawe, si ndio?
Ni sawa, lakini sasa ile kitu na swali, unajua sijaridhika mahali, ngoja tu niseme.
Utaridhika tu saa hii.
Je, huyu sasa mwana tunamweka ni mwingine na Mungu ni mwingine, si kitu kimoja
Nataka nimuulize Yesu sasa. Mpe huyu. Sasa tumuulize Yesu hiyo swali sasa unauliza. Maana Yesu anatakikana hiyo swali yeye mwenyewe ajibu. Msomaji, naomba unisaidie Yohana 20 mstari wa 17.
Na mwalimu, Yohana 20
Mstari wa 17.
inasema hivi, inasema Yesu akamwambia, usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
Inasemaje? Yesu akamwambia, usinishike. Ndio. Ndio. Naye. Ndio. Naye. Mpe maiki. Yesu anasema anapaa kwenda kwa nani?
Kwa Baba.
Na huyo baba wa Yesu ndiye baba yetu, si ndio?
Correct.
Na tena huyo baba yake ndiye Mungu wake na ndiye Mungu wetu, si ndio? Kwa hivyo Yesu ana Mungu wake.
Ni baba yake, ni tuseme ni baba,
Yeah? Na ni Mungu wake. Zimesema hivyo.
sawa.
Sasa kati ya Yesu na Mungu wa Yesu ni nani Mungu wetu?
Kuna mahali sehemu fulani anasema ikiwa umeniona umeona na Baba.
Kwa hivyo Yesu ukimuona umeona baba. Kwa hivyo Yesu si baba, si ndio?
Hapana.
Yesu ni mwana.
Sasa ukiona mwana umeona baba, si ndio?
Yesu mwenyewe alisema ikiwa umeniona umeona na Baba.
Kwa nini ukiona Yesu umeona baba?
Yeye mwenyewe amesema kwa sababu yeye ni Baba.
Si ndio nauliza hivi? Ndio nauliza. Sababu kaa tu, usitoke, kaa tu. Usiwe na haraka mpaka uridhike hapo. Hapo utoki kama hujaridhika. Nisaidie kitabu kinaitwa Waibrania, Wakolosai 1 mstari wa 15. 1:15. Nataka tuweke
Wakolosai 1:15.
sauti. Itafika hapa.
Katika Wakolosai 1:15 inasema hivi.
Inasemaje?
Inasema naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana,
Ndio. Ni mfano wa Mungu asiyeonekana,
mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
Ayambe maiki. Yesu ni mfano wa Mungu. Kwa hivyo Yesu na Mungu wanafanana, si ndio?
Correct.
Ukimuona Yesu umemuona nani?
Umeona Baba.
Hebu mpe arudie. Rudia.
Inasema naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
Ndio. Ayampe. Kwa hivyo Yesu ni mfano wa Mungu, si ndio? Kwa hivyo mwana na baba yake wanafanana, si ndio?
Sawa.
Sababu wanafanana, mwana anaweza kugeuka awe baba.
Hii ni mahali ya juu. Kwa nini basi Bible inatuambia Mungu achunguziki? Na mwana ametuma mwana wake akajionyesha, akasema ikiwa umeniona umeona Baba.
Nani amesema Mungu hachunguziki? Hebu mpe nimuulize Yesu. 17:3 Yohana. Unajua nataka kwanza nikuonyeshe hapa namna ambavyo SDA walivyogeuziwa Mungu. Soma tusikie.
Inasema hivi katika 17:3 inasema na uzima wa milele ndio huu,
Inasemaje? Ndio. Uzima wa milele ndio huu,
wakujue ee Mungu wa pekee wa kweli
wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli
na Yesu Kristo uliyemtuma.
Ayampe maiki. Ili mzee upate uzima wa milele, kwanza lazima umjue nani?
Mjue Mungu wa kweli
Na umjue nani?
na mwana wa kipekee.
Na ujue Yesu aliyetumwa, si ndio?
Ndio.
Huyo Mungu aliyemtuma Yesu ni nani?
Si ni Mungu?
Anaitwaje? Si ni Baba?
Ni Baba.
Kwa hivyo Yesu ni mwanawe.
Hii ni kiroho.
Kwani tunaongea kimwili? Sasa hii tunaongea kimwili, si tunaongea kiroho? Hebu mbe huyu 4:14 waraka wa kwanza Yohana. Yaani wewe uko hapo unaongea kimwili.
Inasema hivi katika waraka wa kwanza wa Yohana 4:14 inasema, na sisi tumeona na kushuhudia ya kuwa Baba amemtuma mwana kuwa mwokozi wa ulimwengu.
Inasemaje? Inasemaje? Nini? Mpe maiki. Baba amemtuma mwana kuwa nini?
Kuwa mwokozi wa ulimwengu.
Kwa hivyo Mungu wa pekee wa kweli ni mwana au ni baba
Ni Mungu Baba,
ambaye amemtuma mwana?
Mwana.
Kwa hivyo wale wanasema Mungu ni Baba, Mwana na Roho, wanaongea uongo ama wanadanganya?
Wacha niseme hivi.
Kidogo naomba unijibu. Wale wanasema Mungu ni Baba, Mwana na Roho, wanadanganya ama wanaongea ukweli?
Ni ukweli.
Ni ukweli. Haya, mpe huyu. Wakorintho wa kwanza 8:6.
Lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba.
Mpe. Biblia inasema kwetu sisi Mungu ni ngapi?
Ni Mungu ni mmoja tu aliye Baba.
Aliye nani? Na SDA mnasema Mungu mmoja ni nani? Ni Baba, Mwana na Roho. Na Roho, si ndio? Yeah?
Ni kweli.
Na Biblia imesema Mungu mmoja ni Baba.
Hiyo ni sehemu moja ya Biblia ambayo ni
Kwani Biblia inajichanganya?
Unajua,
Biblia ishasema kwetu sisi Mungu ni mmoja.
Unajua tubishani.
Na hata sitaki tubishane.
Ile kitu nilikuwa nauliza, je, Mungu Yesu si Mungu?
Hakuna. Hebu mpe huyu. Yohana 5:43.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Nimekuja kwa jina la Baba yangu.
Mpe maiki. Yesu anasema amekuja na jina la baba yake.
Kwa jina.
La nani?
Lakini ndani yake ni nani?
Nauliza, andiko limesema Yesu anasema amekuja kwa jina la nani?
La Baba.
Baba yake anaitwaje?
Mungu.
Kwa hivyo Yesu anaitwa Mungu, ni jina la nani?
Ni la baba yake.
Kwa hivyo Yesu ni mwana wa baba yake.
Ya baba yake.
Na baba yake ndiye Mungu.
Ndio Mungu.
Kwa hivyo Mungu si Baba, Mwana, Roho.
Na Roho.
Mungu ni baba wa ye.
Ni wa Yesu. Unajua sikatai.
Unajua kuna kitu moja ambaye hebu chukua fundamental belief ya SDA.
Inasema hivi, there is one God, Father, Son, and the Holy Spirit.
Ndio. Haya, nisomee ukurasa wa 35. Ukurasa wa 35.
Inasema God the Eternal Father.
God the Eternal Nisomee ukurasa wa 43.
Father. Inasema God the Eternal Son.
God the Eternal Nisomee ukurasa wa 69.
Son. Inasema God the Eternal Spirit.
Kwa hivyo kwa SDA wa kwanza anaitwa God the Eternal Father, God the Eternal Son,
God the Eternal Son, God the Eternal Spirit.
Si ndio?
Ndio.
Haya, nisaidie katika simu ya Katoliki. Ukurasa wa 18.
Inasema Utatu Mtakatifu.
Ndio.
Katika imani ya Kikristo, fumbo kuu kwa yote ni fumbo la Utatu Mtakatifu.
Ndio. Twende.
Tunaamini kwamba Mungu Baba ni Mungu, Mungu Mwana ni Mungu, na Mungu Roho Mtakatifu ni Mungu.
Ndio. Mpe maiki. Mzee, Katoliki Mungu wao anaitwa Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Huyo ndio Mungu wa Katoliki. Mungu wa SDA ni Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Sawa?
Hiyo ni sawa.
Katoliki ni Babeli, si Babeli?
Babeli.
Kwa hivyo Mungu wa Babeli ndio mko naye nyinyi wa SDA, si ndio?
La.
Sasa la kivipi? Wakati Mungu wa Babeli ni Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Si huyo ni Mungu wa Babeli?
Unajua ile kitu nilikuwa nasema
Kidogo mzee, naomba unijibu. Umesema hatubishani. Naomba unijibu.
Si ndio nasema?
Si ni unijibu kwanza.
Unajua tukienda pande hiyo tena tutaanza kubishana.
Hapana, mi unajua ukweli hainanga chochoro. Katika simu hiyo ni ya Katoliki. Katoliki Mungu wao anaitwa Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Huyo ndio Mungu wa Katoliki, si ndio?
Hiyo ni kweli.
Na Mungu wa SDA ni Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, si ndio?
Hiyo ni ukweli.
Kwa hivyo nyinyi wa SDA na Katoliki mna Mungu mo?
Ni Mungu ni mmoja.
Kwa hivyo nyinyi mnaabudu Mungu wa Babeli, si ndio?
Mungu wa mbinguni.
Haya, mimi nataka niulize msomaji. Chukua sasa Wakorintho wa kwanza 8:6.
Inasema, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba.
Inasemaje? Kwa hiyo Mungu wa Biblia ni mmoja, anaitwaje?
Baba.
Mungu wa Katoliki anaitwaje?
It is the same.
Haya, naomba niingie hapa kwenye kipindi hiki kwa sababu mtu kuacha imani yake ni ngumu.
Tafadhali, thank you.
Naomba mweke sauti hapa. Sauti hapa kuna. Sauti. Baadaye wacha tufundishe kwanza.
Dakika moja, dakika moja, mtumishi wa Mungu. Maana hili ni neno la Mungu.
Baadaye.
Swali langu ni moja ndio hili.
Inaiba.
Sawa, nimeiba, mimi ni mnyang'anyi. Lakini ni ukweli.
Nasema kama inaiba, si wewe.
Nataka unisomee maandiko mahali inasema ya kwamba wakati wa mwisho manabii wa uongo wataingia.
24 Mathayo.
Au ni kina nani?
Ni wale ambao wanakataa amri za Mungu.
Ni kama wewe.
Mdomo hailipiwi kodi. Mdomo hailipiwi kodi. Unajua ukitaka kujua nabii wa uongo Okay. Angalizeni sasa spika moja huko. Sauti. Na sauti hapa naweka tu. Sasa kwa nini naruka ruka hivi?
End the show.
Hapo.
Unabidi ramani yetu tuliyopewa na Mungu, tupate kuona tulikotoka, tulipo, tuendako. Ufunua mambo mengi sana hata yalofichika, na kutoa onyo kwa wanadamu kwa tukio la mwisho. Ufunua mambo mengi sana hata yalofichika, na kutoa onyo kwa wanadamu kwa tukio la mwisho. Mbele yetu kuna tukio la kumwabudu mnyama. Dunia yote na Kwa ibada bandia. Hata dini zote zimeungana kuwa dini moja, ile kusimama kinyume chake Mungu wetu Muumbaji.
Mbele yetu,
Mbele yetu kuna tukio la kumwabudu mnyama. Dunia yote na itahusishwa kwa ibada bandia. Hata dini zote zimeungana kuwa dini moja, ile kusimama kinyume chake Mungu wetu Muumbaji. Siku hizi sasa ni za mwisho, ni nyakati za hatari. Yaliyotendwa Sodoma Gomora tunayashuhudia. Mambo ya aibu yapitishwa katika mataifa. Matokeo mengi yanaonyesha kuna jambo mbele yetu. Mambo ya aibu yapitishwa katika mataifa. Matokeo mengi yanaonyesha kuna jambo mbele yetu.
Mbele yetu,
Mbele yetu kuna tukio la kumwabudu mnyama. Dunia yote na itahusishwa kwa ibada bandia. Hata dini zote zimeungana kuwa dini moja, ile kusimama kinyume chake Mungu wetu Muumbaji.
Mbele yetu,
Mbele yetu kuna tukio la kumwabudu mnyama. Dunia yote na itahusishwa kwa ibada bandia. Hata dini zote zimeungana kuwa dini moja, ile kusimama kinyume chake Mungu wetu Muumbaji. Ujumbe wa malaika yule watatu unatangaza, ole kwa atakaye msujudu mnyama na sanamu. Ujumbe huu ndio wa mwisho, ujumbe wa rehema. Mwenye masikio na asikie, aje kwake Mwokozi. Ujumbe huu ndio wa mwisho, ujumbe wa rehema. Mwenye masikio na asikie, aje kwake Mwokozi.
Mbele yetu,
Mbele yetu kuna tukio la kumwabudu mnyama. Dunia yote na itahusishwa kwa ibada bandia. Hata dini zote zimeungana kuwa dini moja, ile kusimama kinyume chake Mungu wetu Muumbaji.
Mbele yetu,
Mbele yetu kuna tukio la kumwabudu mnyama. Dunia yote na itahusishwa kwa ibada bandia. Hata dini zote zimeungana kuwa dini moja, ile kusimama kinyume chake Mungu wetu Muumbaji.
Haya, asante, asante sana, asante sana wapendwa. Nataka niweze kuwakaribisha katika kipindi hiki cha jioni, kipindi ambacho tunataka tuweze kuongelea habari za watu wa Mungu kuchukua vilago vyao na kuondoka Babeli, kwa sababu Babeli imeanguka. Nataka tuombe alafu ndio tuanze. Baba mwema, katika jina la Yesu, tunapoenda kupeleka somo hili, tunaomba utuongoze. Hebu somo hili liweze kueleweka masikioni mwa watakaosikiliza. Hebu watu wako waweze kutoka Babeli ili waweze kujiandaa kwa ujio wako wa mara ya pili. Kwa jina la Yesu tumeomba, amina. Nikiomba unisaidie Ufunuo 14 mstari wake ni wa 8. Safari inaanza.
Katika Ufunuo 14 mstari wa 8
Ufunuo mstari wa 8 inasemaje?
Inasema hivi, Kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema,
Inasemaje? Kisha malaika wa pili akafuata akisema,
umeanguka, umeanguka Babeli,
umeanguka, umeanguka Babeli,
mji ule ulio mkubwa,
mji ule ulio mkubwa.
maana ndio uliowanywesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake.
Kwa hivyo ujumbe huo ni watu wa Mungu wanatakiwa waweze kusikiliza. Watu wa hapa Kiroka, mna bahati kubwa ya kwamba usiku wa leo mtaweza kupata ujumbe, watu wa Mungu wahame kutoka Babeli. Msomaji, Ufunuo 18 mstari wake ni wa 4.
Na mwalimu, Ufunuo 18 mstari wa 4 inasema hivi, Inasema, kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema,
Inasemaje? Ndiyo. Kuna sauti inatoka mbinguni inasemaje?
Tokeni kwake enyi watu wangu,
Tokeni kwake enyi watu wangu,
msishiriki dhambi zake,
msishiriki dhambi zake,
wala msipokee mapigo yake.
Kwa hivyo watu wa Mungu wanaitwa kwa sauti ya upole, tokeni Babeli, tokeni kwake. Watu wa Mungu walio katika Babeli lazima watoke. Wale watakaobaki Babeli watabaki katika hukumu ya moto wa Jehanamu. Sasa Babeli ambaye tunataka tuangalie ni Babeli ya kiroho, the spiritual Babylon. Ufunuo 17 anzia mstari wa 3.
Inasema
tuweze kuangalia Babeli ya kiroho, Babeli ya kiroho. Soma tusikie.
Akanichukua katika roho hata jangwani,
Akanichukua katika roho hata jangwani.
nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana,
Yohana wa Patmo anaonyeshwa mwanamke wa ajabu, mwanamke ambaye anakalia mnyama. Mwanamke huyu ndio tunataka tuweze kuangalia habari zake, maana mwanamke huyu ndiye Babeli ya kiroho, the spiritual Babylon. Tupe habari zake.
Mwenye kujaa majina ya makufuru.
Mnyama huyu amejaa majina ya makufuru
Inasema mwenye vichwa 7 na pembe 10.
na ako na vichwa 7 na ako na pembe 10. Endelea.
Inasema mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, na amepambwa kwa dhahabu,
Ndiyo. Mwanamke yule twende twende, amepambwa kwa dhahabu.
Na kito cha thamani na lulu, Naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake,
Tupe habari. Ndiyo. Ana kikombe cha dhahabu mkononi mwake
kilichojawa na machukizo na machafu ya uasherati wake,
kimejaa uchafu wa uasherati wake.
Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri,
Ndiyo. Ana jina limeandikwa la siri.
Babeli mkuu, Babeli mkuu, Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
Rudia, rudia. Nani? Kwa hivyo huyu mwanamke ndiyo anaitwa Babeli mkuu. Babeli mkuu ni mwanamke huyu ambaye mwanamke huyu anabebwa na mnyama. Kwa hivyo somo letu la siku ya leo ni namna gani watu wa kiroho wamejipata chini ya mnyama huyu na mwanamke huyu. Mwanamke huyu ana kikombe kimejaa uchafu wa uasherati wake. Sasa naomba unisikilize kwa makini, msomaji.
Na mwalimu,
Nataka tuende na wewe musmus polepole, watu waweze kuelewa.
Kuelewa.
Nisaidie kwanza kitu inaitwa Mhubiri 1 mstari wa 9.
Katika Mhubiri 1,
Mhubiri 1 mstari wake ni wa 9.
Inasema hivi, Yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako, na
Inasemaje? Yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako. Ehe, ndiyo, ndiyo, hakuna.
na yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka, wala jambo jipya Hakuna chini ya jua.
Kwa hivyo watu wa kiroho, hakuna jambo jipya chini ya jua. Yaliyokuwako yatajirudia. Sasa nataka nichukue yaliyokuwako na yamejirudia katika ibada ya leo. Nataka msomaji uende katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza.
Na mwalimu, Wafalme wa Kwanza,
Wafalme wa Kwanza 18 anzia mstari wa 18 na mstari wake ni wa 19.
Inasema
Leo nataka nipasue barika, niwaambie watu wa kiroho, leo ni siku yetu ya mwisho. Kesho jioni hatuji.
Jumapili hatuji. Kwa hivyo sikiliza leo kwa makini. Soma tusikie.
Naye akajibu, sio mimi niliyewataabisha Israeli, bali ni wewe na nyumba ya baba yako.
Ndio. Ndio. Anzia 17 tuelewe.
Inasema ikawa Ahabu alipomwona Eliya,
Ahabu alipomuona nani?
Eliya,
Kwa hivyo kuna Ahabu alimuona nani?
Eliya,
Ahabu alikuwa ni mfalme. Eliya alikuwa ni mjumbe wa Mungu. Ahabu alikuwa mfalme. Eliya alikuwa ni mjumbe aliye na ujumbe kutoka kwa Mungu. Endelea chini.
inasema Ahabu akamwambia,
Ndio. Ahabu akamwambia,
je, ni wewe mtaabishaji wa Israeli?
twende.
Naye akajibu, sio mimi niliyewataabisha Israeli, bali ni wewe na nyumba ya baba yako, kwa kuwa mmeziacha amri za Bwana, nawe umewafuata Mabaali.
Akajibuje? Safi. Na nani? Ehe. Maliza. Kwa hivyo nyumba ya Ahabu walikuwa wamemuacha Mungu wa kweli na wakawa wanamtumikia Mabaali, wakawa wanatumikia Mabaali. Twende.
Inasema hivi, basi sasa upeleke watu nikusanyie jamii ya Israeli katika mlima wa Karmeli,
Ehe. Basi sasa ukusanya watu wa kiroho, kaa hapa. Ehe.
na wale manabii wa Baali 450
Kulikuwa na manabii wa Baali 450. Ehe.
na wale manabii wa Ashera 400
Na wale manabii wa Ashera 400.
walao chakula mezani pa Yezebeli.
Kwa hivyo tangu mstari wa 17 tumempata Eliya, tukapata Ahabu, manabii wa uongo na mtu anaitwa Yezebeli.
Yezebeli
Yezebeli ni mwanamke au ni mwanaume?
mwanamke, mwanamke.
Yezebeli ni mwanamke. Yezebeli ni mwanamke. Ahabu ni mwanaume aliyekuwa mfalme. Sasa siku ya leo huyu ndiye anaakilisha Jezebeli. Jezebeli wa leo anawakilishwa na mwanamke huyu. Mwanamke huyu ndiye anawakilishwa na Jezebeli. Jezebeli ni mwanamke huyu Jezebeli. Naye Ahabu ni mnyama huyu. Mnyama anawakilisha mfalme au serikali. Mwanamke anawakilisha dini. Katika meza ya Jezebeli kulikuwa na manabii 850. Na Jezebeli alikuwa ni mke wa Ahabu. Kwa hivyo Ahabu wa leo ni mnyama huyu, ambaye mnyama huyu tumemwangalia mchana na tukapata ni utawala wa Kirumi. Utawala wa Kirumi una dini ambazo zimeunganika manabii wote wa uongo. Manabii wote wa uongo wameunganika chini ya utawala wa Kirumi. Sasa nikitaka niweze kukuonyesha kitu. Nataka niweze kukuonyesha kitu. Kitu ambacho ningetaka niweze kukuonyesha ni hiki. Kitu ambacho ningetaka nikuonyeshe ni hiki. Katika video hii kuna mtu ambaye tunamuona hapa.
Kuwepo kwa Papa Francis katika mkutano wa nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa haikuwa sadfa. Alikuwa hapa kama rais wa Vatican. Kila muumini wa dini ya Katoliki afahamu sala ya Rosari. Kuwepo kwa Papa Francis mjini New York katika mkutano wa nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa
Kuna kitu nataka hapa uelewe. Kuna kitu nataka hapa uelewe.
haikuwa sadfa.
Ninataka uelewe hili. Papa ama system yenye inaongozwa na papacy ni system ambayo inawakilisha kiongozi wa Umoja wa Mataifa. Umoja wa Mataifa, kiongozi anakaa kwenye kanisa la Katoliki, papacy. Na Ulaya unawakilishwa na papacy. Marekani inawakilishwa na nabii wa uongo. Kwa hivyo kuna combination kati ya Katoliki na Uprotestanti, kati ya Katoliki na manabii wa uongo. Katoliki inawakilisha Ahabu wa leo. Ahabu wa leo pamoja na Jezebeli. Ndio naona Katoliki kiongozi wao Ni kiongozi wa dunia, ni mfalme, lakini bado ni kiongozi wa kanisa. Kwa hivyo Ahabu wa leo ambaye ni Ahabu na Jezebeli kwa wakati moja ni kanisa la Katoliki, ambaye ndiye Babeli ambaye imeanguka. Lakini manabii 450 wanapatikana katika Uprotestanti. Uprotestanti unawakilishwa na Marekani. Marekani ni kanisa la miujiza ya uongo, yaani manabii wa uongo wanapatikana katika Uprotestanti, lakini wanatengenezwa na kanisa Katoliki, lakini watu hawawezi kujua kwa haraka. Sasa huyu akiwa kiongozi, ndiye kiongozi anayetawala dunia mzima, na akitawala dunia mzima anatawala akiwa na mamlaka mbili. Ana mamlaka ya kiserikali, ana mamlaka ya kidini, na wanajeshi wake wanaitwa Jesuit, wanaitwa Jesuit. Kwa hivyo kila mtu anayetawala duniani anatawala duniani akiwa amewekwa na yeye, lakini yeye naye amewekwa na nani? Msomaji nisaidie, 16:13, kitabu kinaitwa Ufunuo wa Yohana.
Katika 16:13 kitabu cha
Ufunuo wa Yohana Inasemaje?
inasema hivi. Inasema
16:13 Ufunuo wa Yohana inasemaje?
Nikaona roho tatu za uchafu,
Nikaona roho tatu za uchafu
zilizofanana na vyura,
zilizofanana na vyura,
zikitoka katika kinywa cha yule joka,
zikitoka katika kinywa cha yule joka,
na katika kinywa cha yule mnyama,
na katika kinywa cha yule mnyama,
na katika kinywa cha yule nabii wa uongo,
na katika kinywa cha yule nabii wa uongo.
Hizi ndizo roho za mashetani.
Hizo ndizo roho za mashetani. Kitu ya kwanza tunaambiwa, sikia, huyu ni rais wa Kenya, huyu naye ni rais wa Vatican au mwenyekiti wa Umoja wa Mataifa. Kwa hivyo mataifa yote yako chini yake. Swali, unadhani ya kwamba Ruto ameenda kwa huyu jamaa kufanya nini? Ni kwa sababu mamlaka yote ambaye Ruto ako naye yako chini yake. Huyu ndiye chairman wa Umoja wa Mataifa duniani, lakini Ruto ni mfanyakazi wake. Wimbo ambaye Ruto anafaa kuiba, anafaa kuiba wimbo kutoka kwa kiongozi huyu. Na ili Ruto atawale dunia, atawale Kenya, lazima wakubaliane na system hii. System hii ndio inamuweka kwenye kiti. Sasa huyu hapa Kenya anawakilisha Ahabu wa Kenya, huyu anawakilisha Ahabu wa dunia nzima. Rais wa Kenya, rais wa dunia mzima. Rais wa Kenya, rais wa dunia mzima. Katika ikulu ambaye Ruto ni mwenyekiti, wale ambaye wanakula katika meza ambaye Ruto ameandaa ni manabii wote wa uongo wa Kenya, na wale wanaokaa kwenye meza ya kiongozi huyu ni manabii wa uongo wa dunia mzima. Sasa huyu anapewa mamlaka na anapewa nguvu na shetani, na yeye anawagawia wafalme wa dunia. Sasa Biblia inasema hivi, utawala huu utafika mwisho wakati Yesu atakaporudi. Yesu akirudi ataondoa mamlaka haya duniani, kwa sababu mamlaka haya yanaongozwa na shetani, na ndio naona hawawezi wakawapea haki duniani. Wanawatawala kwa nguvu, wanawatawala kwa ubaya na wanawaua kwa sababu baba yao ni Ibilisi. Usifikiri ya kwamba Ruto ana huruma na wewe. Ruto hawezi kuwa na huruma na wewe kwa sababu mamlaka yake yametoka kwa yule muovu shetani. Wanawekwa hapo kwa sababu lazima watimize ajenda shetani ambaye ameweka. Shetani anatumia mamlaka za dunia. Elewa vizuri. Biblia imesema hivi, roho tatu za uchafu zitokazo katika kinywa cha yule joka. Joka ni shetani. Yule mnyama ni kiongozi wa Ulaya ama kiongozi wa dunia, huyo ndiye anaitwa mnyama. Alafu nabii wa uongo ni Marekani ama Uprotestanti. Sasa leo Uprotestanti ndio Ruto anaweza kuandaa meza wakala pamoja na wachungaji na manabii wa Kiprotestanti.
Kwa sababu manabii wa Kiprotestanti wanasimamishwa na Ulaya, wanapewa nguvu na Ulaya. Sasa nataka unisikilize kuanzia leo, kuanzia sasa, maana nitakufichulia siri ambaye hakuna mtu atakufichulia siri hii. Wacha nikuonyeshe kitu. Inawezekana niogelee hapo, lakini wacha nikuonyeshe kitu hapa. Unaona hii picha hii? Hii picha hii, ukiona sign hii, hii sign ni sign ya watu wanaitwa Jesuit. Kwa hivyo huyu ni Jesuit. Lakini Ruto hapa alikuwa bado hajakuwa rais wa Kenya. Alikuwa ni wakati anatafuta kuwa rais wa Kenya. Kwa hivyo walikuwa na makubaliano na jeshi ya dunia hii ambayo inaitwa Jesuit. Jesuit ndio walimkabidhi kiti rais wa Kenya. Rais wa Kenya wakati alipoapishwa, zile ajenda zake alizoweka ni zile alizokuwa amepitisha, amekubali pamoja na Jesuit. Ndio naona hapa Kenya kuna ofisi ya jesusi mmoja wa kutoka Ulaya anaitwa nani? Anaitwa Bill Gates. Bill Gates ana ofisi hapa Kenya. Ofisi ya Bill Gates hapa Kenya haijakuja imtukuze Mungu. Ni watu wa Kenya wanafaa kukamatwa kwa siri waweze kuwa chini ya shetani kupitia kwa mamlaka haya. Elewa vizuri, ni ya kwamba Kenya ndiye mlango wa kuingia Afrika. Afrika kiti chake kiko Kenya, mlango wa kuingia Afrika uko Kenya. Kwa hivyo Kenya ni mahali ambapo shetani anatumia kwa ajili ya kuingia Afrika. Sasa wacha nikuonyeshe kitu hapa, alafu uweze kuelewa ni nini nataka kusema. Nataka niweze kuingia katika nchi yetu jirani, niweze kuizungumzia kidogo, alafu nikueleze ni nini ambacho shetani ana ajenda zipi. Shetani ana ajenda zipi? Kwa sababu tusipoelewa ajenda zake hatutaweza kuepuka huyu mtu ambaye ameingia kwa siri. Ameingia kwa siri. Hapa nataka niweze kukuwekea hapa, alafu nikuambie. Wacha niingie kwa siasa kidogo. Wacha niingie kwa siasa kidogo. Hakuna picha kama hii ya huyu wamepigwa na Magufuli. Magufuli alikuwa ni rais wa nchi hii na hakumaliza mwendo. Sasa alizikwa, na alizikwa kwa kifo tatanishi. Kifo tatanishi. Ni kitu gani kilimfanya Magufuli aondolewe mamlakani? Ni kwa sababu Magufuli hakukubaliana na ajenda za hii system. Ukikataana na ajenda za hii system, wanakugoa kwa kiti. Wanaweza wakakungoa kwa risasi ama wakakungoa kwa kukuua kwa siri. Kuna nchi ambayo inaitwa Libya. Libya ilikuwa na rais ambaye anaitwa Gaddafi. Walimuondoa mamlakani kwa kutumia Marekani, akaondolewa kwa risasi, akauawa. Lakini Magufuli aliondolewa kwa siri. Alafu huyu akawekwa mamlakani. Alipowekwa mamlakani, alihakikisha ya kwamba wameenda wakapatana. Walipopatana, sheria zote ambazo Magufuli alikuwa amezikataa kuhusu sheria ya corona, pandemic na kadhalika, huyu alikuja akapitisha kila kitu kwa sababu walimkubalia kumpa dola ya Tanzania na Kenya wakampa Ruto. Lakini sasa ninataka nikueleze habari za kidunia, alafu nikwambie katika mambo ambaye ni ya kiroho uweze kuelewa kwa haraka. Uweze kuelewa kwa haraka. Kile ambacho nataka uelewe ni kwamba huyo ama system hii, siongelei kama mtu, naongelea kama system. System hii inaitwa papacy. Ni system ambaye shetani anaongoza, na anaongoza akiwa anataka mambo mawili: watu waweze kuunganika, wawe na serikali moja ya kidunia, alafu waunganike wawe na sheria moja ya dini, ili aweze kuongoza serikali na aweze kuongoza dini zote. Kwa hivyo watu wote wa ibadani, mahali popote panafanywa ibada, viongozi wote wanatakikana kuwa chini ya mfumo huu, chini ya mfumo huu. Sasa mfumo huu ni shetani anaongoza, na shetani vile anavyoongoza anataka kuhakikisha ya kwamba dunia yote, dini zote Zimemwabudu shetani kupitia mamlaka ya papacy. Sasa ninataka tuingie na wewe katika habari. Sasa sikiliza, ninataka nikuambie vitu ambavyo hautaambiwa hivi karibuni, hautaambiwa hivi karibuni. Mambo ambayo nataka nikueleze ni mambo ambayo hautaambiwa na wale ambao unategemea ati ya kwamba ni viongozi wa dini yako. Watu ambaye unadhani ya kwamba ni viongozi wa dini yako hawatakueleza, hawatakueleza mambo kama haya. Angalia leo
Kuwepo kwa Papa Francis mjini New York katika mkutano wa nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa haikuwa sadfa. Alikuwa hapa kama rais wa Vatican. Kila muumini wa dini ya Katoliki afahamu sala ya Rozari. New York katika mkutano wa nchi wa Vatican.
unisomea
Kila muumini wa dini ya
alafu niweze kuingia,
Vatican bilioni 1.2 duniani.
nataka niweze kuingia kwa vitu ambavyo nataka watu waweze kujua,
Kwa sasa Baba Mtakatifu kama rais wa Vatican.
maana msipojua hii hakuna mtu ambaye atawaeleza.
Kila muumini wa dini ya Katoliki afahamu sala ya Rozari.
Nataka niweze kuwaeleza kitu moja ambaye nataka niwaeleze ni hiki. Kuna mahali ambapo nataka niweze kuweka hiyo picha hapo na usikie kitu ambaye ni
Wa nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa haikuwa sadfa. Alikuwa hapa kama rais wa Vatican.
hapo ndio nataka ushike. Alikuwa hapo kama rais wa Vatican. Alikuwa hapo kama rais wa Vatican. Alikuwa rais wa Vatican, ameenda hapo katika Umoja wa Mataifa. Swali, katika Umoja wa Mataifa ambapo rais wa Vatican ameenda akakaa kwa kiti gani? Alienda akawa anaongozwa ama ni yeye anaongoza mkutano? Umoja wa Mataifa, Umoja wa Mataifa, Umoja wa Mataifa, kiongozi wa Umoja wa Mataifa ni system hii. Wakati Umoja wa Mataifa unapokaa, huyu ndiye chairman wa Umoja wa Mataifa, na tena ni kiongozi wa umoja wa dini zote duniani. Biblia inasema hivi, huyu ndiye mnyama, na anasema anatoa uwezo na nguvu zake kwa yule joka, alafu kutoka hapo anaanza kutawala dunia. Sasa dunia anatawala hivi, anatawala kwa siri ambaye kama hatafunuliwa na watu wa dini, watu wa kawaida hawataelewa ajenda zake, kwa sababu watu wa dini wanasoma Biblia, wanamfunua, wanafunua na ajenda zake. Leo nataka niongelee kanisa moja ambalo tungelitegemea liweze kutupeleka kwa ukweli wa Mungu, linaitwa kanisa la SDA. Alafu niwaambie amelinasaje kanisa la SDA. Ndio nataka niongelee leo, kwa sababu tumeongelea sana makanisa ya Jumapili, tumeongelea manabii wa uongo. Ni vipi kanisa la SDA likaingia katika meza ya Jezebel? Ni vipi kanisa la SDA likaingia katika mfumo huu? Wacha nikueleze, wacha nikueleze kile ambacho kilichoendelea. Alafu nitakuelea kulingana na vitabu ambavyo Mungu amepeana kwa SDA, vilikuwa vimeonyesha siku za usoni, siku za mwisho, SDA watajiunga na adui, watajiunga na adui. Siri moja, nichukulie kitabu kinaitwa Pambano Kuu, ukurasa wa 470. Siri moja ambaye huyu jamaa anafanya ni kuunganisha makanisa yote, na kwenye kichwa chake hapa lazima kuwe na kofia yenye imeandikwa Vicarius Filii Dei, anaivaa. Hiyo Vicarius Filii Dei inakuwaga na msalaba ambao umeinama. Huo msalaba ambao umeinama inakuwa ni ishara ya kwamba mumeingia rasmi katika utaratibu wake. Lakini yeye ujue ya kwamba ni mwenyekiti wa shetani duniani, anaongoza dunia nzima akiwa yeye hashiki bunduki, hashiki bunduki. Tumeambiwa ni rais wa Vatican. Vatican ni kapembe kadogo ambaye Danieli alikaona, aliona kapembe kadogo Vatican. Kwa hivyo Vatican ndio kunakaa mtu wa kuasi. Huyo mtu wa kuasi ni system hii. Msomaji, Nisomee nisikie.
Na mwalimu, Inasema, Wakatoliki wanaweka misalaba juu ya makanisa yao.
Inasemaje? Wakatoliki wanaweka misalaba juu ya Wakatoliki wanaweka misalaba juu ya makanisa yao, na juu ya madhehebu yao,
makanisa yao. ya makanisa yao, juu ya madhehebu yao, na katika mavazi yao, Yao.
na katika mavazi yao. Basi, kwa hivyo kitu ambaye kinawatambulisha watu ni Wakatoliki, wanapewa misalaba, wanapewa misalaba, alafu misalaba hiyo wanaweka kwa makanisa yao na wanaweka kwa nguo zao misalaba hiyo, misalaba hiyo wanaweka misalaba hiyo, wanaweka kwa makanisa yao na wanaweka kwa nguo zao. Sasa mimi nataka nikuonyeshe wa SDA mahali ambapo walikuja wakaingia kwa box, wakaingia kwa box. Sasa ninaomba wa SDA leo munisikilize. Hiki ni kitabu kinaitwa Selected Message Book 1 page 204.2. Andika. Ninataka nikueleze kisa kimoja hapa, kile ambacho kinaongelewa hapa. Kuna mtu mmoja aliinuka na alitoka kwa shetani akiwa na ujumbe. Alikuwa anaitwa Dr. Kellogg. Dr. Kellogg alikuja na ujumbe kuhusu Mungu unaitwa Alpha Apostasy kwenye kitabu hiki, ukianzia ukurasa wa 187, 97, Omega Apostasy. Lakini nabii akasema wakati wa usoni, wakati wa mwisho, SDA kutaingia Omega Apostasy. Kutaingia Omega Apostasy. Nani akitaigiza? Utatoka kwa kanisa la Katoliki. Kanisa la Katoliki wataleta Omega Apostasy ndani ya SDA. Wa SDA watajuaje Omega ameingia? Maneno ni haya, msomaji yasome.
Inasema hivi.
Ndio.
Wacha nifungue hapa mwalimu.
Soma hapa hapa, si unaona?
Inasema, The fundamental principles
Inasemaje? The fundamental principles
that have sustained the work for the last 50 years will be accounted as error.
ndio Sasa inaambiwa hivi, fundamental principles ambazo zimeongoza kanisa la Mungu miaka 50 zilikuwa ziendelee, lakini zitakuja kuhesabiwa kuwa error. Zitakuja kuhesabiwa kuwa nini?
Error.
Error. Alafu
A new organization will be established.
A new organization would be Subiri hapo.
established.
Kwa hivyo kanisa la SDA wakati Omega atakapoingia, wa SDA watakuwa wameingia to a new organization. Watakuwa wametoka kwa kanisa, kwa sababu kanisa liliongozwa na fundamental principles. Wakati fundamental principles zitakuwa zimehesabiwa kuwa error, watakuwa wameingia kwa new organization. Sasa SDA wa leo ambaye tukiwategemea ni Wakatoliki, ni Wakatoliki. Sasa hapa kuna mtu mmoja huyu ni Mkatoliki, lakini wa SDA wa zamani walidhani ya kwamba ni pasta wao, lakini huyu anaitwa Leroy Froom, ni jasusi kutoka Vatican, ni Jesuit. Alipokuja alikuja kwa SDA na akaleta mungu wa kigeni kwa SDA. Alipoleta mungu wa kigeni, wakatoka kwenye fundamental principles wakaingia kwa fundamental belief. Sasa sikia, hapa kuna kitu naitwa Selected Message Book 1 204, tumeisoma pale 202, inasema hivi: the principles of the truth that God in his wisdom has given to the remnant church would be descended. Our religion would be changed. Dini yetu itabadilishwa. Na itabadilishwaje? Itabadilishwa wakati fundamental principles zitakazoondolewa. Fundamental principles zikiondolewa, dini itabadilishwa na watu wataingia kwa organization nyingine. Kuna kitabu kinaitwa Ellen G. White Manuscript Release Volume 20 page 151, inasema hivi: we cannot now step off to the foundation that God had established. We cannot now enter into new organization, for this would mean apostasy from the truth. Kwa hivyo wa SDA wa leo wameshaingia tu apostasy, maana wamekataa ukweli wa zamani, wakaingia ukweli wa Katoliki, wakamuacha Mungu wao, wakaenda kwa Mungu wa Katoliki. Mungu wa Katoliki ni huyu, Mungu wa SDA ni huyu. Hii ni fundamental principles. Wa SDA wa zamani waliokuwa mapayonia wa zamani wakiamka leo hawawezi kuingia SDA hapa Kiroka.
SDA ya Kiroka hakuna mtu wa Mungu anaweza kuingia, kwa sababu SDA ya Kiroka ni Katoliki, na nitakuonyesha, na nitakuonyesha na video, na nitakuonyesha kwenye video ambaye zinahakikisha Roho wa Mungu kwa SDA hayuko, wamebaki peke yao kama vile Wayahudi walibaki na hekalu. Sasa sikia, wa SDA waliamini that there is one God, a personal spiritual being. Alafu kwa sababu kuna utata wa Yesu Mungu, nataka unitafutie quotation yenye inasema ya kwamba the Lord Jesus Christ, the Son of the living God, is truly God in infinity but not in personality. Nitakuja kuangalia hapo. Inasema hivi, that there is one God, a personal spiritual being. Hata kama mimi ni mjinga kiasi gani, ninakosa kuelewa a personal spiritual being, unakosa kuelewa. Sasa wewe nikuulize, hapa inasema that there is one God, Father, Son and the Holy Spirit, a unity of three co-eternal persons. God is immortal. Ukisikia is, si kwa sababu hawa ni watatu, ni kwa sababu ni mmoja. Kama wangekuwa watatu wangesema God are, God are, lakini kwa sababu ni mmoja wanasema God is. Sasa huyo God ni nani? Father, Son and the Holy Spirit. Lakini wa SDA hawakuamini hivyo, waliamini that there is one God, a personal spiritual being. Sasa wakati ulipoingia huu, wakati walipochukua Mungu huyu, wa SDA wakawa ni wa SDA kwa jina, lakini ni Wakatoliki, lakini ni Wakatoliki. Angalia, the fundamental principles that have sustained the work of the last 50 years would be counted as error. Unaona? Kwa hivyo sasa hivi tunapoongea, SDA hawana fundamental principles. Wa SDA wana kitu inaitwa fundamental belief kwa sasa. Fundamental belief ndio wa SDA wako nayo kwa sasa. Ndio wa SDA wako nayo kwa sasa. Fundamental belief ndio wa SDA wako nayo kwa sasa. Hapa imani ya SDA ya kweli waliamini hivi, namba 12 ya imani yao, that as the man of sin, the papacy has thought to change times and the laws of God, Daniel 7:25. Na amewadanganya, he misled almost all Christendom. Wakristo wote wamedanganywa na papacy. Lakini wa SDA wa leo, wa SDA wa leo hawana hii, wako na hii. Wanasema the universal church is composed of all who truly believe in Christ. Kwa hivyo leo ukisema ya kwamba mnaamini Kristo, nyinyi mnakuwa na SDA. Nisaidie, kitabu kinaitwa Isaya 4 mstari wa kwanza. SDA wanaangalia tu yeyote tu anasema amemwamini Kristo. Watu wa leo kusema wanaamini Kristo ni waongo, kwa sababu wanasema wanaamini Kristo, wanakataa amri za Mungu. Sasa wa SDA wa zamani hawangeweza kuungana na watu ambao wamekataa ukweli. Nitasoma saa hii. Soma tusikie.
Na siku hiyo wanawake saba watamzika mtu mume mmoja,
Wanawake saba watamshika mtu mume mmoja, ndio, tutakula chakula chetu na nguo zetu wenyewe,
wakisema, tutakula chakula chetu na nguo zetu wenyewe na kuvaa nguo zetu wenyewe, lakini tuitwe tu kwa jina lako utuondolee aibu yetu.
ndio, Tuitwe kwa jina lako Kwa hivyo Isaya ashatoa unabii.
lako utuondolee aibu yetu.
Isaya ashatoa unabii. Siku za mwisho makanisa yatataka tu jina Kristo, lakini wanataka jina, hawataki ukweli, wanataka jina. Wakristo wa leo wanataka jina. Wakristo wa leo wameunganishwa na jina, hawajaunganishwa na ukweli. Lakini wa SDA wa zamani walijua hawawezi kuungana na Wakristo ambao wamepotoshwa na papacy, kwa sababu hatuwezi kuungana katika jukwaa moja. Lakini sikiliza, wa SDA wa leo, ngoja nikuwekee hapa, alafu utanisomea hizo nukuu ziko hapa, utanisomea kadhaa. Ngoja nikuonyeshe wa SDA wa leo. Wa SDA wa leo ni shida na matatizo. Wa SDA wa leo ni shida na matatizo, na hawataki kuambiwa ukweli, na tutawaambia ukweli kwa nguvu, tutawaambia kwa nguvu. Mkubali mkatae, tutakuwa tumenawa, tutakuwa hatuwezi kuulizwa habari zenu.
Kanisa la Kristo, kanisa La wote wanaomwamini na Kristo, Wakatoliki, Wapentekoste, Waanglikana, Wamethodist, sijui nani, imradi ni mfuasi wa nani?
Kristo. Wa Kristo.
Ni kanisa la Kristo. Ndio maana unapokuwa unajifunza na ambao sio Waadventista, usiwaone sio kanisa, ni kanisa na ni imani ya msingi namba 10 na ngapi?
12.
Ndio maana tunakula nao meza ya nini?
Ya Bwana.
Wakija hapa, imradi wamemwamini Bwana wakabatizwa kwa mafundisho yaliyofundishwa, huyo anashiriki meza ya nini?
Ya Bwana.
Kwenye kanisa hili. Awe ni Mkatoliki anakula kipaimara kule, atakula meza ya Bwana hapa.
Sasa mimi nataka wa SDA wabaya wako hapa na ambayo ni wasema kweli, mulifikia wapi kula meza ya Bwana na Katoliki? Wakatoliki hata kama wamekula kipaimara, wamenyunyiziwa maji kwa ubatizo, wanapokuja kwa SDA watakula meza ya Bwana, warudi kwa Katoliki yao. Niambieni wa SDA, mlikujaje kuungana na Katoliki? Nitawaonyesha mliunganishia wapi. Sasa naomba unisomee hapo. Wa SDA wa zamani wanasemaje?
Katika Selected Message Book 1,
Selected Message Book 1
416 paragraph 2 inasema, Biblia na Biblia peke yake,
inasemaje? Biblia na Biblia peke yake
ndiyo kanuni yetu na ndicho kifungu kinachotuunganisha katika umoja.
Ndiyo kanuni yetu na ndicho kinachotuunganisha katika umoja.
Watu wote wanaonyenyekea mbele ya neno hilo takatifu,
wale watu wananyenyekea katika neno la Mungu Wataishi katika nini?
wataishi katika umoja. Umoja.
Kwa hivyo umoja ni katika kweli, umoja si katika Hatuwezi kuungana katika meza moja na Katoliki kwa sababu Katoliki wamekataa sabato ya nani?
uongo. Ya Bwana.
Wana masanamu kwenye kanisa Hatuwezi kuungana na wao.
yao.
Hakuna urafiki kati ya giza na nuru, haiwezekani. Kwa nini SDA leo mnakula meza ya Bwana na Katoliki na ni imani yenu ya msingi? Namba 10 na ngapi?
12.
12. Tuendelee chini.
Inasema, Juhudi zetu.
inasemaje? Enda kwenye ingine. Teremka kwa ingine.
Neno la Mungu halina budi,
neno la Mungu halina budi
kutambuliwa kama mamlaka iliyo juu ya mamlaka yote ya wanadamu.
Twende.
Bwana asema hivi.
Bwana asema hivi.
Haipaswi kuweka kando, haipaswi kando, na badala yake kuweka kanisa limesema hivi serikali yasema hivi.
kuweka kuweka kando, ndio au Twende. Teremka chini.
Inasema, Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu, Wakati wale wanaoamini ukweli wa sasa,
inasemaje? umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. wale ambao wanaamini ukweli wa sasa wanapokuwa na umoja,
wanapokuwa na umoja, wanakuwa na ushawishi wa kuonekana,
wanakuwa na ushawishi wa kuonekana. Kwa hiyo ina maana ya kwamba wale wanahubiri ukweli wanakuwa na umoja katika ukweli.
Ukweli.
Hakuna wakati wale wanahubiri ukweli na wale wanakataa ukweli wanakuwa na umoja.
Na umoja.
Haiwezekani. Lakini SDA leo wameungana na wanaohubiri Teremka chini, endelea ingine.
uongo.
Ndio.
Kuungana na Kristo pamoja na sisi kwa sisi ni usalama wetu pekee.
Twende.
Katika siku hizi za mwisho,
katika siku hizi za mwisho,
hebu tusifanye iwezekane kwa shetani kuwaonyesha, kuwanyoshea kidole.
ndio Kuna maneno natafuta hapo. Inasema tutaungana na wao ikiwa wameacha uongo, ndio tutaungana na wao. Hatuwezi kuungana na wao wakiwa wameshikilia uongo. Leo SDA tunaomba mtuambie hapa Kiroka, mliunganaje na Katoliki? Mnakula meza ya Bwana na Katoliki kwa nini? Wakati mnasema Katoliki ni Babeli, mnakaa meza moja na Babeli vipi? Haiwezekani. Msomaji umekosa eh?
Ndio.
Haya, ilikuwa tu hapo. Sasa ninaomba niendelee, niwaonyeshe, maana nimekuja hapa kusema ukweli na ukweli peke yake, ukweli na ukweli peke yake. Nikuonyeshe kwa nini wa SDA ni Wakatoliki sasa. Kwa nini wa SDA ni Wakatoliki sasa? Utambulisho wao wa SDA wa ukweli ni huu: wana ujumbe wa malaika watatu. Malaika wa kwanza anasema mcheni Mungu na kumtukuza.
Nimeipata mwalimu.
Umeipata eh?
Ndio.
Soma tusikie.
Haipaswi kuwa na umoja kati ya ukweli na kosa.
Hatuwezi kuwa na umoja katika ukweli na kosa.
Wale ambao wameongozwa katika udanganyifu,
Wale ambao wameongozwa katika udanganyifu,
tunaweza kuungana nao ikiwa tu
tunaweza tukaungana na wao ikiwa tu
wameachana na udanganyifu huo.
Wameachana nini?
Udanganyifu huo.
Sasa wa SDA wameungana na Katoliki. Katoliki imeokoka?
Hapana.
Katoliki imeacha uongo?
Hapana.
Lakini wanakula meza moja na Katoliki.
Katoliki.
Alafu mnakuja kutuambia kanisa ya Mungu. Kanisa ya Mungu kutoka vitu gani? Hakuna kanisa la Mungu hapo. Tokeni. Tokeni muokoe nafsi zenu. Tokeni. Sasa wa SDA, msomaji, hebu soma hapa.
Na mwalimu.
Men will employ every means to make less prominent. Endelea.
The difference between the Seventh Day Adventist and the believers of the and observers of the first day of the week.
Nini? Ndio. Ndio.
A company was presented before me under the name of Seventh Day Adventist, who were advising that the banner or logo which made us make us a distinct people should not be held out so strikingly, for they claimed that this was not the best policy in order to secure success to our institutions.
Ada. Who? Which make us should be Ndio. Ndio. Kwa hivyo hii ilikuwa inawatambulisha wa SDA kama watu pekee walio na jumbe tatu za kuokoa dunia, lakini alionyeshwa nabii watu wakija siku ya mwisho kugeuza gani? Kugeuza hii bana na kuleta bana ingine yenye iko na msalaba huko kwenye kofia ya Pope. Kwa SDA kuna logo hii. Logo hii tumepata ya kwamba Wakatoliki, rudia ile Pambano Kuu ukurasa wa 470. Wakatoliki ndio.
Inasema hivi,
Wakatoliki ndio.
inasema Wakatoliki wanaweka misalaba juu ya makanisa yao, juu ya madhabahu yao.
Wakatoliki na Kwa hivyo sisi Wakristo wa kweli tunaogelea vitu kama hizi?
Hapana.
Tunaogelea neno la msalaba, hatuogelei Michoro au michongo.
Michoro.
Lakini SDA leo wako na msalaba ambao Wa SDA wa Kiloka, tuelezeni huu msalaba mumeweka kwa roho yenu unatambulisha nini?
Umeinama.
Tuelezeni. Tena kutupeleka peleka kona kona, mnatupeleka kona kona vitu gani? Tuambieni msalaba huu mlitoa wapi na una maana gani? Tuelezeni. Mimi nitawaeleza. Malaika hawa watatu wana ujumbe wa malaika watatu: mcheni Mungu na kumtukuza, msujudieni yeye aliyeziumba mbingu na nchi na chemichemi ya bahari. Tokeni Babeli, msimsujudie mnyama. Hiyo ndio ujumbe unaotutambulisha sisi. Nyinyi wa SDA wa Kiloka mnatambulishwa na nini hii? Hapa ni vile sina muda. Unaona hizi vitu tatu hizi?
Ndio.
Hizi ni ishara za Illuminati hizi. Hizo. Muda ukipatikana na wale watakubali kuja kwenye kanisa watakuja kuelewa ni kitu gani. Haya, soma hiyo. Sasa tumeambiwa aje? Sikia. Huyu ni kiongozi. Huyu ni kiongozi ambaye ametoka juzi, anaitwa Gino Diop, ambaye ni Director of the Public Affairs and Religious Liberty Department. Huyo hakuna mkutano wowote wa Pope ambaye hahudhurii, na hahudhurii kama yeye, ni SDA inahudhuria. Nitakupa video. SDA hakuna mkutano wowote wa Babeli ambaye hawahudhurii. Hapo mshida hapo mkitupeleka kona kona, kanisa la Mungu. Kanisa la Mungu mnaenda Babeli. Mnatumana Babeli kufanya nini? Mlishaanguka na mko peke yenu. Nyumba yenu imeachwa ukiwa, mko peke yenu. Mtaibiwa pesa na jikoni na wagoja. Unajua kutoka asubuhi Sabato tu ni mchango, mpaka sijui mchango ya nini, sijui mchango ya nini. Unafikiri kuna ibada ya Mungu inakaa hivyo? Ati kutoka asubuhi mchango mpaka jioni. Alafu mchango, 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 mnajenga kikorofa kama ile. Hata Yesu atapata hamjawahi maliza. Mkichanga kila Sabato ati mnajenga nyumba. Alafu hamtafanya tulale. Ati sasa hiyo ni kanisa la Mungu. Kanisa la Mungu vitu gani? Hakuna. Sikia. Anasema hivi, huyo ndio. I was doing a PhD in New Testament in France at the Catholic University of Paris. Mchungaji wenu na mumempea ofisi ya kuongoza dunia mzima. Katoliki ndio wamempea kashule. Alafu anasema we belong to the family of Christians who confess the Trinitarian God. Kwa hivyo kile ambacho kinawaunganisha ndio Katoliki Waache wakule meza ya Bwana ni juu ya Trinity. Nikaambia huyu mzee pale, Mungu wa Catechism na Mungu wa Fundamental Belief ni huyu. Muko Katoliki? Muko Katoliki? Nasema ati hapana, Yesu ni Mungu. Sisi, sikiliza msomaji.
Na mwalimu.
Ulipata nukuu?
Ndiyo.
Hebu isome.
Katika kitabu cha Upward Look, page 367, Paragraph 4.
Ndiyo. Inasemaje? Sikiliza vile sisi tunaamini uungu wa Yesu. Soma tusikie.
The Lord Jesus Christ, the only begotten Son of the Father, is truly God in infinity,
The Lord Jesus Christ, ndiyo, is truly God in infinity,
but not in personality.
But not Kwa hivyo sisi hatuamini Yesu ni Mungu katika na personality, si ndio?
in personality. nafsi Ndio.
Wa SDA wanasema Yesu ni Mungu personality, si ndio?
Ndio.
Kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana na kuna Mungu Roho. Na leo nataka niwaonyeshe huyo Mungu Roho ni shetani mwenyewe. Nitawaonyesha saa hii. Ninawaonyesha saa hii. Mnapopeleka ibada yenu kwa God Spirit, mnapeleka kwa the devil himself today, hapa hapa, si kesho. Sasa wacha nikuonyeshe. Wacha nikuonyeshe. Wacha nikuonyeshe, nisije nikaeleza alafu nikaenda huko nikasahau. Wacha niingie moja kwa moja nikueleze. Nataka nikupeleke mbinguni. Nataka nikupeleke mbinguni, nikuonyeshe mbinguni vile kunakaa na vile ibada ya mbinguni inavyopelekwa. Sasa wacha uone. Wacha uone, uniambie kama kuna ibada ya SDA inakaa hivi. Ibada ya mbinguni iko hivi. Ibada ya mbinguni iko hivi. Angalia. In the throne of God. Nisaidie 22:3 Ufunuo wa Yohana.
22:3 Ufunuo wa Yohana inasema, Wala hapatakuwa na laana yoyote tena,
Inasemaje? Hakutakuwa na laana yoyote tena,
na kiti cha enzi cha Mungu
na kiti cha enzi cha Mungu na cha nani?
na cha Mwana Kondoo, Mwana Kondoo.
Kwa hivyo kiti cha enzi nani amekaa?
Mungu na Yesu.
Mungu na Yesu wanakaa kwenye kiti cha Sasa yule ambaye alikuwa next to Jesus alikuwa anaitwa nani?
enzi. Lucifer.
Lucifer. Ukisoma kitabu kinaitwa The Story of Redemption 13.1 inasema Lucifer in heaven was high and exalted angel next in honor to God dear Son. Kwa hivyo honor ilikuwa inaanza kwa God himself, alafu inakuja kwa God's dear Son, alafu kutoka hapo ilikuwa ni Lucifer. Msomaji, Chukua 14:12 Isaya nikuonyeshe sasa.
Na mwalimu. Inasema, Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni,
Ndio. Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, wewe nyota ya alfajiri,
ewe nyota ya alfajiri, mwana wa uharibifu, jinsi ulivyokatwa kabisa, Ewe uliowadanganya uliowaangusha mataifa, Nawe ulisema moyoni mwako, Nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu.
Maliza. Twende. Nitafanyaje? Na Kwa hivyo shetani alisema ataweka kiti chake juu ya malaika Akiweka kiti chake mbele ya malaika wote, anataka akuwe wa namba ngapi hapa?
wote wa Mungu. Namba 3.
Anataka akuwe wa namba ngapi hapa?
Namba 3.
Kwa hivyo wa SDA leo, huyu watatu ambaye anaabudiwa hapa ni nani?
Ni shetani.
Ni nani?
Ni shetani.
Na leo wa SDA wanapoomba, wanapokaribisha mhubiri, wanasema sifu Mungu wa Baba, Mwana, Naye nani?
Wa neema, Mwana, naye Roho. Roho.
Huyu Roho wanaita Roho hapa ni nani?
Lucifer.
Ni nani?
Ni shetani.
Naomba mtu mmoja ni proof wrong leo ati ya kwamba mbinguni, tukienda mbinguni tutakuta Baba, tukute Mwana, tukute Roho. Msomaji, Kulingana na 13.1 The Story of Redemption inasema nani alikuwa next to Jesus?
Na mwalimu. Lucifer.
Nani alikuwa next to Jesus?
Lucifer.
Ni Lucifer. Sasa nyinyi leo mnasema ati Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Hamuoni Mungu Roho ni shetani? Hamuoni? Sasa nataka nikuonyeshe. Nataka nikuonyeshe kitu hapa. Maana hapa lazima tuseme ukweli. SDA ziko mara mbili. Ziko mara mbili. Hii ni SDA ya leo. Hii. Wanaaminije?
The Trinity.
The Trinity. There is one God, Father, Son, and the Holy Spirit.
Son, and the Holy
Sawa eh? A unity of three co-eternal persons. Ndio wa SDA wa leo wanaamini, si ndio?
Ndio.
Alafu wanaamini ya pili,
God the Eternal Father,
God the Eternal Father, God the Eternal Son, God the Eternal Spirit.
God the Eternal Spirit. Spirit.
Wa SDA wa leo wanaamini hivyo, sawa?
Ndio.
Wa SDA wa zamani waliamini hivi, that there is one God, a personal spiritual being, the creator of all things, omnipotent, omniscient, and eternal, infinite and wisdom, holiness, justice, goodness, truth and mercy, unchangeable and everywhere present by his
representative, the Holy Spirit.
Hapa wanaamini the Holy Spirit, God the eternal Spirit.
No.
Si hawa wanasema the representative of the God is everywhere present by
of God is representative the Holy Spirit.
Na hawa wana
God the Eternal Spirit.
Hawa wana Holy Spirit.
Yes.
Hawa
God the Eternal Spirit.
Haya, hawa wanaamini that there is one Lord, Jesus Jesus Christ, the Son of of Eternal Father, the one by whom God created all things and by whom they do consist.
Christ. the Eternal Father, through whom
Kwa hivyo hii ni SDA ya kweli. Ukitaka kuwa MSDA wa kweli, mpaka uamini hivi. Ukitaka kuwa MSDA Katoliki, mpaka uamini hivi. Sasa hii SDA hii hakuna roho wa Mungu. Kwa nini? Msomaji, leta nikuonyeshe hiyo simu yangu. Niwawekee wa SDA hapa ushahidi wa kutosha. Alafu niwawekee video za kuonyesha kweli mko peke yenu. Mko peke yenu, mnadanganyana tu hapo, kanisa la Mungu, kanisa la Mungu. Kama vile Wayahudi walikuwa wanasema hekalu la Mungu. Hekalu la Mungu. Wanaulizwa hekalu la Mungu ni haya? Haya mnayafanya ndiyo hekalu ya Mungu sasa? Na mimi nawauliza wa SDA, haya ndiyo kanisa la Mungu? Wacha nisome. Alafu nikuwekee vitu hapa.
Katika Yeremia 7 mstari wa 4.
Ndio.
Msitumainie maneno ya uongo.
Ndio.
Mukisema hekalu la Bwana, hekalu la Bwana.
Ndio.
Hekalu la Bwana ndiyo haya.
Hekalu la Bwana ndiyo haya. Ni kama saa hii wa SDA wanatumainia maneno ya uongo ati kanisa la Mungu, kanisa la Mungu. Kanisa la Mungu ni haya. Haya. Sasa nataka nikuonyeshe ushahidi kutosha kwamba kwa SDA saa hii hakuna roho wa Mungu. Wamebaki peke yao na wamebaki wakiwa hakuna Mungu ndani. Msomaji, Soma hiyo tusikie.
Na mwalimu. Inasema watafuta njia na vijana wa Kiadventista wanasema hivi.
Soma huko chini.
Inasema, Kitakachoyafanya makanisa yetu kuwa na nguvu,
Inasemaje? Makanisa itafanywa kuwa na nguvu
na yenye mafanikio katika jitihada zake sio ghasia, lakini kazi ya utulivu, yenye unyenyekevu, si kupiga gwaride na kelele,
sio ghasia, ndio, si kupiga gwaride na kelele,
lakini juhudi ya subira, maombi na kuendelea.
ndio, Maliza.
Inasema, Wakati kanisa, linapojitegemeza katika gwaride,
Inasemaje? Wakati kanisa wanapoanza kuweka gwaride, sherehe ni kujionyesha,
sherehe, na kujionyesha, kuwa na hakika kwamba utakatifu wa ndani Umepungua.
umefanyaje? Alafu
ili kufanya uwepo wa Roho Wa Mungu kutoweka.
kufanyaje? Kwa hivyo ukiona gwaride ujue ya kwamba Roho wa Mungu hayupo.
Hayupo.
Hayupo. Sasa nataka mniambie, hii ni kanisa ama ni mkutano wa chifu? Umetimia unabii. Unabii umetimia. Utakapoona hayo, ujue ya kwamba Roho wa Mungu hayuko ndani ya hawa watu. Utakapoona gwaride hizo, ujue ya kwamba Roho wa Mungu hayuko ndani ya hawa watu. Hii ni Babeli. Hakuna kitu ambacho kitakosa kuniambia niseme hii ni Babeli. Mshakuwa Babeli na mnajiita kanisa la Mungu. Mungu hayuko nanyi. Na ndio naona saa hii ya kwamba mkutano wote wa Babeli mnaenda mnaripoti ya kwamba kanisa la SDA wamepiga ripoti, wamefika.
Wamepiga ripoti, wamefika.
Church, yes, the Seventh-day Adventist Church, the World Lutheran Church, the Mennonite World Conference, the Moravian Church Worldwide, Pentecostals, the Salvation Army, the Quakers, the World Churches Orthodox Church, Seventh-day Adventist Church, yes, the Seventh-day Adventist Church, the World Lutheran Church, the Mennonite World Conference, the Moravian Church Worldwide, Pentecostals, the Salvation Army.
Unaona huyu? Huyu anaitwa Diop. Wewe nieleze umoja walio nao na hawa watu, kwa sababu yeye ametumwa kama delegate kuwakilisha SDA. SDA wamefikaje kuwa na umoja na watu walio Babeli? Sababu washakuwa Babeli, mshaingia Babeli. Hatuwezi kuwa na umoja na watu ambao wanadanganya. Msikilize huyu, bado ni huyu huyu tu.
The Seventh-day Adventist Church attend a meeting since 1957. 1957. I was not even there, right? So the meeting is called Conference of General Secretaries of Christian World Communions. Okay? Why did the Adventists, and actually I had a slide I wanted to show, but
Sasa unatueleza vitu gani? Ati ya kwamba SDA wameunganika katika umoja wa dini. Ni maelezo gani unatupea? Wakati Mungu anasema hatuwezi kuungana na watu ambao hawajaacha uongo. Hatuwezi kuungana na wao. Sasa mnatuambia tukule na wao meza ya Bwana. Aje? Vipi? Tuelezeni. Wa SDA, tuelezeni mlikujaje kuingia kwenye ekumene? SDA iliingiaje kwa ekumene? Ni kwa sababu Mungu wa SDA na Mungu wa Babeli ni mmoja. Ngoja nikuwekee usikie Mungu wa SDA. Alafu kabla sijakuwekea hiyo, nikuonyeshe huko ni kilio.
We are the owners of the conference. Yes. Members of the church are the owners of the... Don't close a church of God that people are coming.
In a few days, iko wengine mtandao tumeona mambo ya kwamba watu wamelala na watu.
Wacha hivyo, wanasema wamelala na watu. Sasa wacha nikuambie, wa SDA mtalia, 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 hamjalia. Wacha hivyo hawa wanaongea. Hii ni conference ya Nakuru CRBC, na wametapeliwa milioni 63 juzi. Wametapeliwa milioni 63. Ni kwa sababu Roho wa Mungu alishaondoka. Muko peke yenu, mtang'oana meno. Mtang'oana meno. Muda unakuja. Muda unakuja wakati wa kung'oana meno, kwa sababu Roho wa Mungu ameshakimbia. Ukienda hapa huwezi kupewa jukwaa useme ukweli, lakini hawa na hata nguo peke yake hawana, wako uchi. Alafu pia pia pia, alafu asema kanisa la Mungu ni hapa, ni hapa, ni hapa, ni hapa, hakuna mahali pengine. Hii ndiye boti, hii ndiye boti. Ukitoka kwa hii boti umeangamia. Upuzi mtupu. Hakuna kanisa ya Mungu iko hapo. Hamna, hamna kabisa. Sasa ndugu zangu, watu wa hapa Keroka, ujumbe ambaye tumekuja nao kwenu, ujumbe ambao tunahitaji muweze kuuelewa ni ya kwamba lazima muondoke Babeli. Lazima muondoke Babeli. Babeli mtaondoka, mupende msipende, lazima mtaondoka Babeli. Nataka niweze kuwawekea tu video moja, alafu niweze kuambia kitu, niweze kuwaeleza kitu fulani, niweze kuwaeleza kitu fulani. Ngoja nikuonyeshe. Haya, ngoja nikuonyeshe.
Let me also indicate that God the Father, God the Son, God the Holy Spirit All participated in the literal creation of this world.
Haya, ngoja. Hiyo lazima tumalize hiyo kesi. Huyu anasema walioumba ni God the Father, God the Son, God the Holy Spirit, si ndio?
God the Son, God the Holy Spirit. Ndio.
Nisaidie 17:5 Yohana.
Inasema hivi.
15, 17:5 Yohana.
Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe.
Ndio.
Na utukufu ule niliokuwa pamoja nawe.
Soma vizuri.
Katika Yohana 17:5.
Ndio.
Inasema hivi. Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako.
Kwa hivyo Yesu anasema walikuwa na nani?
Na Baba.
Walikuwa na nani?
Na Baba.
Huyu anasema ni nani na nani?
Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho.
Na Yesu anasema walikuwa na nani?
Na Baba.
Ngoja sasa nikuonyeshe wa SDA wa ukweli wanaamini nini. Haya, shika hapa. Ehe, kidogo tu, kidogo tu nikuonyeshe mahali atanisomea. Haya, atanisomea hii na hiyo. Haya. Sasa huyu anaitwa Ted Wilson. Ted Wilson amekuwa president wa SDA dunia mzima. Anasema ya kwamba walioumba ni Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho. Sasa tunauliza wa SDA, nyinyi mnaamini nini? Tusomee kitabu.
Inasema Tunasoma Spiritual Gifts Volume 3 page 33.
Kitabu gani?
Na sasa Mungu akasema kwa mwana wake,
Na sasa Na sasa Mungu akasema kwa mwana wake.
Na tumfanye mtu kwa mfano wetu.
Kwa hivyo Mungu aliongea na nani?
Na mwanawe.
Akamwambiaje?
Tumfanye mtu kwa mfano wetu.
Let me also indicate that God the Father, God the Son, God the Holy Spirit, all
Hii ni imani ya Katoliki hii. Huyu ni Mungu wa Katoliki. Mungu wa Biblia hakuna kama huyo. Ati aliyeumba God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. Hakuna. Msomaji, nisaidie kitabu kinaitwa Wakolosai. Waibrania 1 mstari wa 2.
Waibrania 1 mstari wa 2. Inasema hivi.
Inasemaje?
Inasema Katika Waibrania.
Inasemaje? Waibrania 1 mstari wa 2.
Inasema Mwisho wa siku hizi, amesema na sisi katika mwana,
Ndio. Mwisho wa siku hizi anasema na sisi katika mwana
aliyemweka kuwa mrithi wa yote,
aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye
tena kwa yeye, aliufanya ulimwengu,
kwa yeye waliufanya.
Aliufanya.
Kwa hivyo Mungu aliumba kupitia nani?
Kwa mwana.
Lakini wa SDA leo wanaambiwa nini?
Mungu Baba Mungu Mwana Na Mungu Roho.
Na nani? Na nani? Na shetani alikuwa anataka kuhusishwa katika na kwa sababu yeye ni kiumbe akakataliwa, akafukuzwa.
uumbaji, Akafukuzwa.
Lakini wa SDA wamemrudisha wakimuita Mungu Roho. Sasa nini nataka niulize ndugu zangu ambaye kabla hatujaenda mahali, ni watu wangapi wako hapa wangetaka kuokoa nafsi zao kutoka kwenye uongo wa madhehebu ya leo? Ni nani? Ninataka niweze kuomba na watu leo. Ninataka kuomba na watu leo, watu ambaye wanasema mimi ninaokoa nafsi yangu kutoka kwa uongo wa madhehebu, niko tayari kumwabudu Mungu wa kweli. Kuja, kuja nikuombee tunapomaliza. Kuja, kuja, tuko kwenye masaa ya Sabato, masaa matakatifu. Naomba niweze kuomba na wewe. Mungu akupokee, Mungu akukubali. Kuja nikuombee hapa, kuja nikuombee. Unaogopa nani? Ni nani unaweza kuogopa? Unaogopa nani? Njoo uokoe nafsi yako. Hakuna mwingine wa kuokoa, ni Yesu anayekuokoa. Njoo nikuombee. Wachana na madhehebu za leo, watakudanganya sijui kanisa la Mungu, wakati wanapokufundisha uongo na uasi. Njooni ndugu zangu niwaombee. Karibu, karibu dada yangu, usiogope. Karibu. Mungu anaokoa hapa Keroka. Mungu anaokoa. Karibu niweze kuomba na wewe. Lazima muingie katika utengenezaji. Lazima tuungane kutengeneza mahali ambapo wameharibu. Ninataka kukuombea uweze kuwa mwana kutengeneza, uweze kuwa mwana matengenezo. Karibu. Nataka niweze kuomba na wewe. Unangoja nini? Ni kitu gani hicho ambacho kinaweza kukudanganya? Ni kitu gani hicho ambacho kimekuweka pale? Unajua, wakati Yesu alipokuwa duniani, watu walishindwa kumfuata kwa sababu ya kufungwa na masinagogi. Usikuwe mtu ambaye amefungwa na sinagogi.
Sinagogi halina uzima wa milele. Enda kwa Yesu akuokoe. Yesu hana dhehebu. Yesu ana kanisa lake alilolikufia msalabani. Wachane na dhehebu, itakudanganya. Hata mimi nilikuwa kwa dhehebu, niliacha dhehebu, niliacha dhehebu, niliacha dhehebu ili niweze kusafiri na watu ambao hata kama ni wachache wanasimamia ukweli. Njoo, njoo ujiunge na kundi ambalo litasimamia ukweli katika sehemu hii ya Kisii. Karibuni, karibuni, ninakugoja. Ninakugoja nikitaka kuomba na wewe jioni ya leo. Masaa haya ya Sabato nataka niombe na wewe. Wacha kusikia hiyo sauti nakwambia, wacha kwenda, ni shetani. Shetani ndiye anayekuzuia kuja hapa. Jiunge na kundi la Mungu. Watu ambao wako tayari kusimamia ukweli, watu ambaye hawataogopa wanaposema nitasimama pande ya kweli. Hata kama mimi ningeogopa, singeweza kujiunga na kundi la Mungu, watu ambao wanahubiri ukweli na ukweli peke yake. Nilijiunga na kundi la Mungu na niliitwa hivyo hivyo, na nyinyi mnaitwa. Na nikarudia mpaka ubatizo kwa sababu nilitaka kujiunga na kundi la Mungu. Ninaomba uweze kuja hapa nikuombee. Kuna mwanamke mmoja aliponyewa mtoto na Yesu. Mtoto aliponywa kwa sababu alikuwa kipofu, lakini hakuweza kukiri ya kwamba mtoto wake alikuwa kipofu kwa sababu aliogopa watu, aliogopa sinagogi. Watu wengi mpaka sasa wanakosa kuogopa Mungu wa mbinguni, wanaogopa sinagogi lao, hata ya kwamba nikionekana watanitenga. Wacha wakutenge. Kuna watu wanasema nitakaa mahali pana watu wengi kwa sababu hapo ndipo nikikufa ndio nitazikwa. Afadhali ukose wa kukuzika, lakini uweze kuingia katika uzima wa milele. Kuna mwingine ninapoenda kuomba, kuna mwingine ningeomba mzee Nyamweya niweze kukupa nafasi hii uweze kuombea kundi hili la Bwana, kwa sababu wewe ndio utakayekuwa na wao na mtakuwa hapa na wao viongozi wale, naomba muje hapa, muje hapa, muje hapa tuweze kuombea kundi hili, alafu tuweze kuwapa mwelekeo wa mahali ambapo wataendelea. Tafadhali, tafadhali mama, karibu hapa tunaomba. Sasa karibuni, tutakueleza mahali tutaenda. Sasa mzee Nyamweya.
Asante sana mtumishi. Kwa wale ambao wamejitolea leo, mahali ambapo tunakusanyika ni pale Sifa Academy, mahali ambapo kulikuwa na Preach International, hapo ndio tunakusanyika kesho kuanzia saa 2:30 tutakuwa tumekusanyika pale.
Preach International.
Na hapo ndio tutakuwa tukijifundishia. Mimi nilikuwa Mwadventista na tangu nibatizwe katika kanisa hilo nilichukua miaka 32 ndio nikaja kugundua huu ukweli. Nikajiondoa. Nilipoulizia Mungu wa utatu anapatikana wapi katika Biblia, nilipewa barua. Kwa hivyo Waadventista mlioko hapa, msiangalie dhehebu, angalia ukweli, uokoe maisha yako. Na Mungu awabariki. Kwa hivyo nitakapomaliza kuomba, kuna wenzangu hapa ambao watanakili majina yenu ili tuweze kupangilia mafundisho na hata ubatizo wenu. Na hata mimi nilibatizwa nilipopokea huo ukweli. Na tuombe. Mungu ishie mahali pa juu mbinguni, tunalishukuru na kulihimidi jina lako. Asante kwa kuwa umekuwa pamoja nasi kwa muda wa majuma mawili ambao tumekuwa hapa, na hakika ujumbe wa kweli umeweza kupokelewa katika eneo hili. Wengi wamejitoa hata katika siku ya leo ili wajiunge na kundi ambalo linasema ukweli wa maandiko. Hawa ambao wamejitoa, naomba ya kwamba wabariki na uongoze maisha yao, ulinde familia zao, uongoze katika ukweli, na hata watakapopeleka ujumbe huu wa Mungu mmoja wa kweli katika familia zao, naomba ya kwamba ufanye familia zao siweze kupokelea ujumbe huo. Hakika tunapojiandaa kwa sababu ya kukuabudu siku ya kesho, tunaomba ya kwamba hawa ambao wamejitoa uongoze katika njia zote ili waweze kujitoa katika ukweli huu. Tunapoondoka mahala hapa tukienda katika manyumbani zetu, uende pamoja nasi na utuongoze, ututolee vizuizi vyote shetani ambaye atakuwa ameweka katika njia zetu, ili wewe uwe kiongozi wetu. Tumeomba tukiamini katika jina la Yesu aliye mwana hata mwombezi wetu. Amen.
Amina. Na kwa wale ambao watakuwa wakitaka maelekezo mahali tutakuwa tunashiriki kesho, ama atakuwa na swali kwa jambo lolote kwa yale ambayo yamefundishwa hapa, nataka niwapee namba ambayo kesho mtaweza mkauliza, ama wakati wowote tu uko na swali. Namba ni 07 25 95 14 18, 07 25 95 14 18. Kama utakuwa na swali lolote la imani unaweza ukauliza, na kama kesho ungependa upate maelekezo mahali tunakuwa, unaweza ukapiga hiyo simu ama unaweza ukatuma please call nikupigie tuweze kujua mahali tutakuwa tunakusanyika. Na Mungu awabariki, muwe na usiku mwema.
Asante sana ndugu kwa kupeana habari hiyo. Kwa wale ambao mmejitolea, tunawakaribisha kesho kwa sababu ya mafundisho. Na kuna wengine ambao wangependa kujitoa tena. Mkiwa hapo, kujeni tu.
Nataka nirudie namba ni 0725951418, 0725951418. Mungu awabariki.
Wale ambao wangependa tena kujitoa, kujeni. Tunawakaribisha. Kuja peana majina yenu, nambari zenu za simu ili tuweze kuwasiliana katika njia iliyo nzuri. Na Mungu awabariki. Kwa wale ambao walijiandikisha siku ile, hakuna haja tena ya kujiandikisha mara ya pili. Leo ni wale ambao walijitoa siku ya leo ili waweze kujiandikisha. Nashukuru Mungu kwa yale ambayo yametendeka katika eneo hili, na Mungu aendelee kuwabariki.